Kwa hiyo mwaka 2022 umeisha hapa sasa hivi. Okay, tuangalie. Umeshawahi kusikia taarifa ya habari inatangaza kwenye au TV au mbele ya gazeti inasema hivi: habari, breaking news, zaidi ya meli 10,000 zimefika Tanzania kutokea sehemu tofauti tofauti za dunia salama, compare na meli 30 ambazo zimezama. Tumshukuru Mungu kwa meli 10,000 ambazo zimefika salama. Umeshasikia taarifa hiyo? Nikuulize swali, meli ambazo zinafika salama na meli ambazo zimezama ziko nyingi? Sasa inakuwaje habari mbaya ni meli mbili kuzama au zaidi ya meli 10,000 mwaka 2022 zimetokea Dar es Salaam hadi Zanzibar salama kwa miaka zaidi ya mitatu au miwili. Inakuwaje meli moja kuzama ni habari ngumu, Mungu ametuacha? Inakuwaje? Nikuulize swali, watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi na ambao wamekufa kwa ukimwi na watu ambao wako hai duniani wako hapo kweli? Wako salama au chochote? Wale hai, inakuwaje tunapigana vita dhidi ya ukimwi? Inakuwaje? Kwa sababu binadamu anaelewa zaidi ukimwambia kitu hasi. Ndio maana hapo ulipo ukiwa salama mwaka mzima alafu jino lako likawa linauma, siku yako inakuwa mbaya na Mungu unamlaani. Sio hivyo au? Ngoja nikwambie kitu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Imeandikwa hivi: katika mambo yote hayo Ayubu aliyopitia, hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Halo. Na hiyo story ina maana kwamba binadamu ukiwa unapitia mambo magumu, kumbuka yale mambo zaidi ya asilimia 99 Mungu aliyokufanyia na yuko salama. Halo. Sasa usiwe hasi huku duniani. Ukiwa unashare stories za mafanikio inamaanisha kwamba ni yetu kuinspire kwamba huu mfumo wa biashara unafanya kazi kwako. Hapo ulipo unataka kufungua stationery na wengine kufungua mara mbili mara tatu, hiyo stationery haifanyi kazi. Unatumia milioni 10, milioni 15, tunakwambia hapa jiunge na biashara hii kwa mtaji wa 150,000, 180,000, 270,000, 270,000. Huyu unaweza ukafanya ukiwa kwenye comfort ya your home na unataka kujifunza skill tofauti tofauti, iko cheap, unaweza ukaachieve. Tunakuonyesha uwezekano tofauti. Halo. Hatujisifii, mwambie mwenzako hatujisifii. Tunaonyesha uwezekano. Haya, sasa twende mbele. Lakini sasa mimi binafsi nimepata nafasi kubwa sana katika kampuni ya BF Suma.